Kwa niaba ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania Zanzibar, Umoja wa Wanawake, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutajwa kuwa miongoni mwa viongozi 100 wenye ushawishi mkubwa duniani, jambo ambalo limetokana na dhamira yake njema ya kukuza demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari, uwajibikaji, utawala bora, pamoja na kuongeza mahusiano na vyama vya upinzani hapa nchini. Aidha, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupewa tuzo ya BABACAR NDIAYE kwa mwaka wa 2022. Tuzo hii inatokana na mchango wake katika ujenzi wa miundombinu, na sisi UWT tunampongeza sana kwa kuendeleza jitihada zake na kuhakikisha analeta maendeleo Tanzania. Swala la maendeleo sote tunatambua kwamba ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunampongeza pale anapojitokeza akazungumza hadharani kwamba tuzo hiyo na kubainisha kwamba anayehusika na mtu stahili hasa anayefaa kupewa basi ni rais aliyekuwa wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, marehemu, ameshatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, kwa kuwa yeye katika awamu ya tatu, kuanzia awamu ya tatu ya serikali ya awamu ya tatu, amekuwa ni waziri wa ujenzi. Lakini pia tunachukua nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wetu wote, yeye Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa juhudi zao za kuwaona wafanyakazi wetu ndani ya serikali, kwa jitihada zao wanazochukua katika kufanya kazi kwa bidii na kuweza kuwapandishia mishahara kama kichocheo cha kuleta ufanisi na kuendeleza kukuza uchumi wa nchi yetu. Tunawapongeza pia wafanyakazi wote wa nchi hii kwa kufanya kazi kwa bidii ili nchi yetu iweze kuleta maendeleo zaidi. Tunawashukuru na kupongeza kwa niaba ya watumishi wa umma. Tunaendelea pia kwa kuendeleza pia kuwapandisha vyeo, kuwapandisha daraja wafanyakazi ndani ya serikali, kitu ambacho kimeongezea malipo maalum ya posho za safari za nje na ndani ya nchi. Lakini niseme kwa niaba ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania kwamba tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, nasi siku zote tunasema tutaendelea kumuunga mkono na tunaendelea kumwombea dua. Kila hatua tunasema dua, kila hatua tunamsomea dua, na zaidi kwa kutekeleza majukumu yetu sisi UWT ndani ya chama chetu ili tuweze kuleta maendeleo ya nchi, lakini na chama na jumuiya kwa ujumla. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM!
Asanteni sana, tunakushukuruni sana.
Inang'ara ng'ara hiyo, ona inapendeza.